Keji yetu ina mfumo wa chakula, ina mfumo wa maji na pia ina mfumo wa kinyesi. Kama ambavyo unaona, hii ni mfumo wa maji. Huu mfumo wa maji, maji yako, chanjo, wote unatumia huu mfumo. Kwa hiyo unapochanganya chanjo yako ukajua kwamba ni vifaranga na kuku wangu wa kadhaa na idadi ya chanjo ni kiasi fulani, unachanganya then unaweka kwenye mfumo wa maji. Unapomwaga kwenye mfumo huu tenki la maji, maji yote yanasambaa. Kwa hiyo kuku wote wana uwezo wa kunywa chanjo au kupata chanjo na kupata au maji watakayokuwa wamechanganya. Pia inakusaidia kuavoid mara kubeba, kushusha, mara kusafisha. Kwa hiyo unapomwaga humu, kuku wote wanapata maji na kwa wakati mmoja. Hiyo pia ni faida mojawapo ya keji. Lakini mfumo wa chakula kama ambavyo unaona, huu ndio mfumo wa chakula ambao kuku anapita, anapitisha kichwa, anakula huku. Hii haingiliani na kinyesi, hii haingiliani na uchafu, hii haingiliani na kitu chochote. Kwa hiyo pia hii ni njia mojawapo kupunguza magonjwa. Anakula chakula safi na bora kama ambavyo mkiweka. Lakini pia ina mfumo wa kinyesi kama ambavyo unaona, huu ni mfumo wa kinyesi. Kuku anapokunya kinyesi kinakuja kwenye hizi bati, na hii inakuwa rahisi kusafisha. Kwa hiyo unapokuja kusafisha, unavuta bati lako, unasafisha na then una squeeze, unarudisha kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo hizo pia ni baadhi ya faida za economic chicken cage kama ambavyo tumekuambia.